Zaburi 40 mstari wa kwanza. Deacon Eric, sasa chukua hapo, na tafadhali uchukue hii alafu utaiweka baadaye, itawezekana. Chapa sasa. My message is about the benefit of waiting upon the Lord. The benefit about waiting upon the Lord. Faida ya kumngojea Mungu. Asubuhi tulikuwa na hiyo hali ya kujifundisha jinsi ya kugojea. Watu wengi wamekuwa na shida ya kugojea, na tumekosa kufundishwa ya kwamba wakati Mungu aliumba dunia na akaumba mwanadamu, alitumia hiyo process ya kugojea ili mambo yote yakamilike. Maandiko inasemaga ya kwamba, Sister Caro, Mungu hakutengeneza dunia mara moja siku moja. Maandiko inasema ya kwamba alianza na ardhi na maji akayaseparate, kumaanisha ya kwamba miti iligojea na hata mimea ziligojea na hata wanyama waligojea mpaka watengenezewe ardhi, na ili mimea zije, alafu wakati wanyama watakuja wapate mahali pa kukaa. Ninasema nikiongea unasema amen. Na hivyo basi Mungu wetu haletagi mambo yote pamoja, huweka mambo katika taratibu. Ni kwa sababu anajua ya kwamba kama wanyama wangekuja mbele wakute maji na hakuna chakula, zingekufa. Kama wanyama wangekuja mbele wakute hakuna nyasi, wangekufa. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Kumaanisha kugojea ni kusema kuna mpango unafanywa. Kusema ya kwamba kugojea kunahitaji mtu ambao ana roho kubwa, na mtu ambao amekuwa mkakamavu, na mtu ambao amekomaa. Ambia jirani yako, komaa. Watu ambao wamekomaa ndio wanaelewa lugha ya kugojea. Watoto hawajui kugojea. Na hii ndio process ya kugojea, ya kupata matunda. Wakati wote unagojea, tunaambiwa gojea, inamaanisha ya kwamba kuna kazi inafanyika ikitugojea mahali ambapo utakwenda kutua. Ndege haiwezi kutua kwa kiwanja ya ndege. Lazima wa collaborate na yule ambao yuko kule chini, anamwambia tulia kwanza kwa anga ili ardhi iwe ama kiwanja kiwe kisafi, tuondoe ndege hizi ndogo ndogo ili ndege yako iweze kutua. Mungu hututazama na kutushika katika hali hii. Kuna mahali tunaenda wapendwa, na Mungu angependa uingie katika mahali ambapo utaingia na usambaratike. Kuna wakati anakuambia gojea, ni kwa sababu kuna kiwanja inafagiliwa. Kuna wakati anakuambia gojea ili aweze kutengeneza nyumba, aweze kutengeneza barabara, aweze kutengeneza maisha yako. Oh, nasema hatutaenda kulingana na vile ambavyo tunataka. Lazima tugojee Mungu ili mambo yawe sawa sawa. Sema amen. Wakati tulikuwa watoto wadogo, tulikuwa tunagojeaga chakula. Mama aende mtoni, achote maji, alete, aende avuje kuni, akuje, atengeneze moto, athige waru, oe marigo, atengeneze maragwe. Na sisi tunagojea. Tunagojea chakula. Lazima ujue ya kwamba wakati unagojea, watoto hawaelewagi hiyo lugha, na ni lazima uwe mtu mzima. Wakati umeokoka lazima utoache utoto. My God, lazima tuache utoto, tuwe watu wazima ambao wanaelewa lugha ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wazazi wetu walikuwa wanatuambia gojea chakula iive. Tulikuwa tunagojea mpaka saa 3. Unatiroka. Unatiroka. Na kuni zinawekwa tu. Githeri inahugua, alafu wanachukua, wanaweka waru, Alafu wanaweka pamoja, wanakima. Na saa hiyo na my brothers, Tunalala tu. Tunalala tu. Hakuna mtu anaenda kulala. Tunasukumwa na usingizi, lakini wazazi wanasema hakuna kwenda kulala. Kumaanisha wazazi walitujali sana, tusiende kulala na njaa. Tusubiri mpaka chakula iwe hivi. Mungu wetu anatayarisha jambo. Mungu wetu anatayarisha chakula.
Mungu wetu anakutayarishia mahali ili uweze kufurahia, ili uweze kushiba. Wacha kwenda kulala, wacha kulalamika. Watu wengi hawatakagi hivyo. Ukiwaambia goja, ha? Kila mtu anakuwa he, kwani ni mimi tu peke yake namwambia goja? Ninakwambia wewe ndũrĩ mũũgĩ gũkĩra Ngai. Ngai alikuwa wewe ũtanoka, na alikuumba na alijua wewe unataka nini. Na wale walikuwa hapa asubuhi niliwaambia kwamba usijifanye asifu ni wewe unafundisha Mungu jinsi atafanya kazi. Mungu alijua kufanya kazi na Mungu alijua kuweka mambo laini. Hakuna kitu tunatisha Mungu. Lazima tusubiri Mungu atayarishe kila kitu ili tuingie katika hatima yetu. Nasema naona Mungu akitenda maajabu. Naona Mungu akikutengenezea mahali. Naona Mungu Watoto wadogo tulikuwa tunaoshwa miguu, tugekirirwo karũkũ hau, tugakinyithia magũrũ. Tumage. Na no gũcũnga tũracũnga ta andũ angĩ gũkũ no gũturuka maraturuka. No na no ndĩramera meterere, nĩ ngũihũra. Ndauga no ngũihũra. Reke irio ihĩe. Ndauga irio nĩ ikũhĩa. Gũtirĩ ũgũthiĩ gũkoma ũtarĩte. Ngai witũ ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtarĩte gĩaku, ũtoete kĩrathimo gĩaku. God will make sure before you go to rest on your grave, you have acquired, you have acquired. Bwana apewe sifa. Wakati ule tulikuwa tunaona asifu wazazi wetu wanatufanyia vibaya. Na kugojea ni kumaanisha ya kwamba mtu amekomaa. Gũtirĩ ihu rĩkĩragwo mũndũ thikũ igĩrĩ na agaciara. Ihu rĩothe nĩ rĩa thikũ cigana? Ha? Ũrĩa tu tũtaramenya ihu we nĩkĩ? Atĩ we ndũciaraga? Ĩĩ we ndũciaraga we. Anasema mimba inagojeaga mtoto anaingia kwa tumbo na anakaa pale miezi 9 iishe ili aweze kutoka, na akikawia kidogo haya kisu inakuwa tayari ya kumtoa na fujo. Halo? Ndauga ndugaikara ihinda rĩaku rĩtakinyĩte. Ndauga ndũgũikara nginya ũtuĩke expired. Ihinda rĩaku rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Hakuna mtu ambaye atapitisha wakati wake wa baraka. Kumaanisha namna gani? Mama anagojaga miezi 9, ikienda wa 10 sasa wanamuangalia. Nasema oyo leo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kahiũ. Na rĩu ona mũndũ nĩenjaga kũhũra ngoro tondũ nĩ kahiũ, tondũ ũcio wĩ thĩinĩ nĩ aregei. Ndauga irathimo ciaku itikaregera o harĩa hothe cirĩ. Ndauga irathimo ciaku itikaregera o harĩa hothe cirĩ. Ngai no oe kahiũ acirute, Ngai no oe kahiũ nĩgetha acirute thutha wa gweterera Ngai ũtegũ. My goodness, hakuna kile ambacho kitaweza kutusimamisha kutongojea Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati unasikia subiri, inakuambiaga ya kwamba kuna kitu kinafanyika. Ngai ndaragia ũguo twaragia. Na haongeagi vile tunaongeaga, kwa sababu Mungu ni Mungu. He's beyond what you think. He's beyond what you see. He beyond the way you contemplate issues. Hiyo ni kumaanisha nini? Hauwezi mforce Mungu jabu akupatie gari kama yeye mwenyewe hataki. Anaangalia wewe ni mtoto na unataka kisu ya kujiua. Ukipewa gari kabla wakati wa Mungu, anaangaliaga kifo. Na yeye anasema ya kwamba no, there must be wait. Nasema there must be wait. Lazima kuwe na kugojea. My God. Mtoto wote ambao wanazaliwa miezi 6 wanafanyaga nini? Wanaweka nini? Kama okira. Wanachukuaga huyo mtoto wanamuweka kwa incubation. Unajua ukizaa kabla baraka zako, kabla wakati wako, zinakuwaga kama shida. Kuna wakati utakutaga you are stagnating. There is nothing that is happening. You have money but the money is not helping you. You have a car but the height doesn't have work. Ndũngĩgũra ngari ũpakage o harĩa na nginya maguta ndũrĩ, ona gwa gũthiĩ nayo ndũrĩ, tondũ ũrutaga wĩra harĩa burĩria mũtumba. Koguo warĩkia na ngari ona ũrigagwo nĩ gũkĩra nayo harĩa bara wakĩgũraga yake. Ngai agakwĩra eterera nginya yone wĩra. Ndauga rũthiomi nĩ eterera. Na waigua Ngai akiuga eterera, there is a reason why he is saying this. He prepares you before he propels you.
Kabla hajakusukuma lazima atayarishe, na wakati wa kutayarishwa lazima mtu akubali. Waacha kutuambia tena mimi nimekaa sijui namna gani, sijui namna gani. Hebu nisomee kitabu cha Zaburi 40 na mstari wa kwanza.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu.
Sasa sikia, Daudi alikuwa mfalme na Daudi alikuwa amepitia mashida. Huu ni wimbo anaandika baada ya kupitia mambo. Unajua kile chochote tunasomaga katika maandiko ilikuwa maisha ya watu. Kina Gladys, ilikuwa maisha ya watu na hawakuwa wanalalaga, walikuwa wanafinyiliwa na hali lakini hawawezi lala. Walikuwa katika ile hali ya kuangalia mbele. Hello. Nasema hawangeweza kusinzia kwa sababu walijua ya kwamba they are waiting for their destiny. Daudi akawa na hali ngumu na akapitia kipindi kikubwa ili akuje aweze kuweka huu wimbo. Bwana apewe sifa. Akasema nilimngojea Mungu, nilimngojea Mungu kwa hali na gamu, nikagoja, nikagoja, nikagoja. Bwana apewe sifa. Wakati unagoja hauambiagwi ni mpaka lini. No mwana ũyũ nĩ wa mĩeri 9, no irathimo ndũĩ nĩ cia mĩeri ĩigana. My God, niĩ ndingĩtĩkĩra kũigua ũguo mũraria. Ibrahimu etereire Ngai miaka 25. Aligojea Mungu miaka 25. Wakati Mungu alimjia alimwambia ya kwamba utapata mtoto na utakuwa mwingi, atakufanya uwe mwingi na ujae kila mahali, akiwa na miaka 75. Mwana pesa sifa. Sasa anamwambia 75, akagojea ingine 25, akiwa na 100 ndio mtoto anakuja. Wewe umegojea Mungu muda gani? Wewe umegojea Mungu muda gani? Usiniambie ni tangu wakati ulikuja hapa. Wewe lazima uwe mtu mzima. Ujue mtu akiwa anagojea hapatiagi Mungu masaa. Don't interfere with God's program. Usiingilie kazi ya Mungu. Wacha Mungu afanye kazi vile anataka. Bwana apewe sifa. Unajua wengine wetu tuliambiwa tugoje, eh? Na wazazi wetu tusiolewe mapema. Eh? Ona ũgĩthiĩ kũhika ndwerire nyũkwa. Wathire gwa tataguo gũcera, ũgĩkora no wagwa magerio-inĩ kana gwa your sister. Wathire kanitha ndoinũkire. Wathiĩ ka na mamu wanyu no akwĩraga weterere ũgimare, usiende mbio, ngojea. Mama yako anaonaga mbele, baba yako anaonaga mbele. Labda pengine nakuambia usiingie kwa hiyo ndoa, huyo mtu ni mkora huyo, mkienda na yeye miaka mingi ni zaidi ni 10, na huyo mtu atakuacha kwa mataa. Hey, Mungu anakuonea mbele. Nasema Mungu anakuonea mbele. Kuna mambo ambayo Mungu anazuia ili isitendeke katika maisha yako. Lakini tulizusia ignorant. Brother, hata sasa ukiambiwa kwamba usioe fulani, unasema hiyo ni wivu ya bishop. Rogama. Baada ya miaka 3 ndio unaanza kusema haya, wana bishop ni auge. Kama ukiiguire bishop weterere. Gweterera ni kuri ruo. Na ni kuri ũhoro ũcio wa kĩhĩ. Mũndũ aigua ena hiki hiki. Ndauga, aya, waambie jirani yako tuliza moto wewe. Product ya 90% of marriage ni zile ambazo wasichana waliambiwa wasikimbilie ndoa. Ni kweli? Ni kweli? Si hata wewe ulikuwa maombi uniwache. Usiwache kukimbilia ndoa. Uliona vile nilikutesa mwanzo mwanzo isipokuwa ni sasa. Oh, sasa mnasikia hiyo maneno. Kumaanisha ya kwamba mzazi anaonaga mbele. Mzazi wake alikuwa anaona mbele, anamwambia soma kwanza. Wachana huyu jamaa. Wachana na yeye. Kumbe atampeleka kwa machuma na simiti. Na huyu msichana wenyewe angekuwa kwa ofisi na kofia akiwa kama magistrate. Sasa angalia, ulienda kwa hardware kwa sababu haukusikia. Afadhali ungesikiza hii maneno. Na kwa sababu wazazi wanaonaga mbele, hivyo ndivyo Mungu anatuoneaga. Mungu anatuoneaga huko mbele. Anaona hatari itakayotokea ukiingia kwa hizi baraka saa hii. Na unasema Guy, na vile ananipenda. Surely, honestly. Sasa ni kimoja atachukuliwa na shiko. Goja, we goja. Kama afadhali hawa waendage. Wewe ugoje. Bwana pesa sifa. Wacha achukuliwe na shiko, wacha achukuliwe na Wairimu.
Wewe ngojea yako mpaka ikuje. Siku hiyo ndio utasema ya kwamba saa hii ninakwambia only 20% of the marriage zile zina survive saa hii, na ni zile zina survive na struggle na tears. Kwa sababu si watu wengi waligojea. Watu hawatakagi kusikia hiyo lugha ya kugojea. Daudi anakuambia niligojea. Hey! Hata wewe saa hii gojea. Kama hakuna pesa gojea. Kama hakuna kazi gojea. Kugoja ni gumu sana. Unajua sasa hiyo ndio lugha ambayo sasa ukisema watu wanasema aratwira ũguo tondũ ena cio. Aranjĩra ũguo nĩ ũramenya mathĩna marĩa mandindĩkĩte we. Ingĩkũnengera gwakwa ũguo. Waro rũcinĩ ndakorwo na ũngũthagũthĩre rumu ĩrĩa ngomete. Ndona atĩrĩrĩ. Kĩngũcokeria mathĩna maku ĩ. Niĩ njikare ũrĩa menyerete. Tondũ o rũcinĩ bengi thimũ. Ha? Hii arrears yako uko nayo hapa ya 570. God. Ninachukua simu nauliza mama, hii arrears wewe una kitu gani ya kulipa kwa watu ili waache kuzua? Ukikaa kaa tena baada ya 30 minutes another phone. Simu zinakuwa nyingi mpaka unaogopa. Unatumiwa mpaka watu wa kukuauctionia. Ninaenda mazishi mahali, nimeenda kukaa hivi na ngojea tuzike mtu. Maauctionia wamekuja kushika gari. Na mimi niko kwa matanga jamani. Na wananiambia tunataka hii gari. Naangalia nani? Ya nani? Ate yako. Hujalipa gari. Pesa ngapi? 136. Na mfuko yako iko shilingi 1200. Sasa wewe unaanza kusubuka na kusema sasa afadhali singekuwa na hii hali. Sijui ni namna gani. Ni mimi nilikimbia nikalete gari. Aidha kama haikuja kama mapenzi ya Mungu lazima itanisumbua. Kama haikuja wakati wa Mungu ni wewe wetonyirie mathirĩ-inĩ. Ona rĩrĩa ũgeta Ngai ndagakũigua. Tondũ we wategerire mbere nĩgetha wonwo wĩna mĩtoka. Oh my God. Sasa useme ya kwamba ati ni Mungu ati hapo hata ukiita Mungu, maandiko yanasema ya kwamba mũkanjĩta na ndikaigua. Ngakira ũguo. Mũgĩthiĩ kuoya rũni mwanjũrĩtie. Ngai augaga ithuĩ nĩ ithuĩ akũmakombera. Ti ithuĩ tũrĩoyaga rũni. Rĩrĩa twathiĩ kinyume na Ngai no nginya tũrĩ haco. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ona we hau ũrĩ rĩ. Mahali umefika saa hizi, huyo bwana ama huyo dada ambao ulioa, mahali mlifika mkakorofishana, hata we mwenyewe haukuuliza Mungu kwa nini ninaingia kwa hii ndoa. Haukuuliza Mungu niingie kwa hii ndoa. Ulienda kama umeingia tu. Ate bora kuna chips na kuku, story kwisha. Na wakuona gari na wathi kai surely munaingia hoteli unakula. Baada ya kumanga hizo chips, ndugu yangu aje nikuambie kile kitafuata ni masakaya, masakaya, masakaya ya ndoa. Sasa hiyo ndio tunasemaga hey, hey. Wakati uliolewa hey, hey. Hey. Kainera hikire. Hey, ma. Ulitaka watu wajue uliolewa ili waweze kusema wewe hujachelewa. Hakuna mambo ya kuchelewa, mambo ya Mungu si kuchelewa. Unaweza kuchapa miaka 40 na unaingia katika ndoa. 50 na unaingia katika ndoa. And you.